Yes, Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa CBC Dodoma, mahali ambapo mkutano wetu mkuu unaendelea hapa ndani na vijana takribani 3,000 wamefika kwenye mkutano mkuu. Sasa niko na mtumishi wa Mungu hapa, nitaongea naye mawili matatu na utamsikia yeye mwenyewe namna ambavyo anajielezea. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kwa majina yako ni nani?
Mimi naitwa Rehema Nyanzali.
Rehema. Rehema, unatokea jimbo gani, mkoa gani?
Natokea Dar es Salaam, jimbo la Mashariki Kati Kaskazini.
Mashariki Kati Kaskazini.
Ndio.
Rehema, huu ni mkutano wako mkuu wa ngapi kuhudhuria?
Mimi ni mkutano wangu wa kwanza wa kuhudhuria. Yes. Ndio.
Na leo siku ya pili, jana ilikuwa siku ya kwanza, leo siku ya pili.
Ndio.
Unauonaje mkutano mkuu? Kitu gani kimekubariki haswa?
Kwa kweli mkutano mzima kwa ujumla umenibariki, masomo yanayoendelea yamenibariki, namna tunavyoendelea Mungu anaonekana kwa kweli. Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana kutuhudumia mahali hapa. Kuanzia ibada ya sifa, neno la Mungu na askofu alihubiri, na vipindi vya usiku pia vimeendelea. Tunaendelea kumuona Mungu kwa kweli kabisa.
Dada na sauti nzito ya kitumishi, yani ya kitumishi kabisa. Mtumishi wa Mungu, jana baba yetu askofu amefungua kongamano letu au mkutano mkuu na ujumbe mzito sana wa uongozi.
Ndio. Ndio.
Ujumbe huu kwako umeuelewa kwa namna gani na umekugusaje?
Ujumbe ule nimeuelewa sana, nimeuelewa vizuri na umenigusa, na nimegundua kwamba kuna maeneo wakati mwingine tunasababisha kazi ya Mungu kutokwenda vizuri kwa sababu ya kushindwa kuelewa misingi na namna ya uongozi wa kimkakati unavyotakiwa kuwa. Lakini kwa mahubiri na mafundisho aliyotufundisha askofu jana, basi ninaamini kwamba vijana wote tulioko hapa tutakaporudi kwenye matawi yetu, tutakaporudi kwenye majimbo yetu, basi ule mafundisho ya uongozi wa kimkakati tuliyopata hapa tutaenda kuyafanya huko, na utatokea moto mkubwa wa uamsho kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah.
Nimekuona ukiimbisha kwenye mkutano mkuu kwenye ile praise team ya Dar es Salaam.
Ndio.
Imekuwa experience ya namna gani kusimama kwenye umati wa watu ambao takriban wako 3,000 vijana wako mahali hapa? Kwako imekuwa experience ya namna gani?
By the way, naweza nikasema kwenye kongamano kama hivi sijawahi, lakini kwenye mikutano naweza nikasema nimewahi, lakini kwa hapa imekuwa experience ya tofauti sana, kwa sababu sijui nisemeje, lakini naona kabisa ni Roho Mtakatifu mwenyewe anayetusaidia. Sio rahisi kusimama mbele ya watu ukaongoza ukaimba, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo mahali hapa, basi tunaendelea kuona utukufu wa Mungu na experience imekuwa nzuri pia. Katika hali ya kawaida, katika kama ubinadamu, kuna wakati ukiangalia unaogopa. Unajua unawaza nitasema nini, nitafanya nini, na je watu hawa watahudumiwa? Lakini ukikumbuka Roho Mtakatifu ndio ana watu na yeye ndio wa kuwahudumia watu, basi unakaa unatulia na Roho Mtakatifu anawahudumia watu. Yeah.
Barikiwe sana.
Amina sana.
Amen.
Amina.